Yes, of course, Dar es Salaam Young Africans imezidi sana kusifika katika ukubwa wake na kwa kile ambacho wamekifanya, na wamezidi sana kutrend. Wameandika rekodi kubwa sana, rekodi ambayo binafsi mashabiki wa Yanga wamefurahi sana toka Jumapili ya tarehe 5 wametimiza lengo ambalo siku hiyo imekuwa siku the best day kweli kweli. Tarehe 5 magoli 5, basi ni furaha kwa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Unaambiwa kwamba kimenuka na unaambiwa hii ndiyo timu bora zaidi Afrika Mashariki. Ngoja sasa nikupe fact and then nisikilize kwa makini kupitia Rich Media. Siku zote tumekuwa tukiongea ukweli na uhakika takriban 100%. Yanga kwa sasa ina kikosi bora zaidi kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati kinachovutia zaidi. Kocha Gamondi amekutana na kikosi bora, wachezaji ambao wameingia moja kwa moja kwenye falsafa zake. Alichofanikiwa Gamondi ni kumfanya kila mchezaji kucheza kwenye ubora wake. Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli, bila kumsahau Khalid Aucho ambaye ni daktari wa mpira. Kila mmoja anacheza kwa uhuru mkubwa bila kuhofia nini kinatokea endapo nitapoteza mpira. Stahili hii ya uchezaji inaitwa relation SM relationism, yes. Ama kwa lugha nyepesi ni jogo bonito the beautiful, yes, the beautiful game. Aina hii ya mpira ni maarufu sana Amerika ya Kusini. Kwa sasa inafundishwa timu ya taifa Argentina chini ya Lion Carlos Scaloni, yes. Sana timu ya taifa ya Brazil Fernandos Denis. Sasa hii ni staili ambayo mchezaji anakuwa huru kucheza kama yupo kwenye mazoezi tena kwa furaha, free style, yes. Maxi Nzengeli pia kutokea Kongo, lakini pia Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadu na Pacome kutokea Ivory Coast, wanavyobadilishana nafasi na jinsi wanavyoachiana pasi bila kujali wapo eneo gani. Ni kitu kizuri kukiona. Kumbuka wamefanya haya yote mbele ya Simba Sports Club na si Kagera Sugar ama Geita Gold. Sasa Yanga kwa kile ambacho wamekifanya jana, ambayo ilikuwa ni siku pendwa kabisa, hii ni habari ya juzi, lakini pia kwa siku ya Jumapili wamefanya best kweli kweli. Uwanja wa Benjamin William Mkapa inahitaji timu special kuifunga timu ya Yanga. Kwa kifupi, hii ndiyo timu bora kwa sasa kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati. Hawakufikia hapa kwa bahati mbaya, wameijenga timu yao taratibu mpaka kufikia hapa. Yes, Simba waliwahi kuwa kwenye hii nafasi ambayo Yanga wapo kwa sasa. Misimu mitatu nyuma, Simba ilikuwa ikishinda huku ikicheza soka safi lilikuwa likiitwa Pila Biliani ambalo wamelifanya walikula biliani juzi, lakini pia sasa biliani sasa limemiwa kwa Yanga, mabingwa wa kihistoria, ambapo makao makuu yao yapo mitaa pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Ila walishindwa kukaa kileleni kwa muda mrefu, walitengeneza ubora ambao walishindwa kuendeleza na Yanga wamefanikiwa kufika kwenye ubora huo. Sasa kwenye mpira hakuna njia ya mkato, kuna kupata mafanikio. Uwekezaji ndio msingi wa kila kitu, na si kuwekeza ila kuwekeza kwenye wachezaji wenye tija sambamba na benchi bora la ufundi. Yanga imeseti standard ya ubora Tanzania. Kuna namna ili uwe bingwa ni lazima ufikie ubora wa Yanga na kupita kuwa bora zaidi. Sasa hii ni habari ambayo ni nzito kwelikweli, rasmi kabisa. Yanga imezidi sana kupaishwa juu kwelikweli. Kila mtu amekuwa akizungumza sana, imekuwa akiipigia kongole kwa kile ambacho amekifanya. Ni best performance kubwa sana walioifanya Jumapili. Zile passes zimekuwa zikichezwa kwa ubora mkubwa. Kennedy Musonda, kitu ambacho amekifanya katika upande wa kichwa, of course ikizungumzia magoli ya kichwa ni dhahiri shahiri kabisa, ni very good kweli kweli. Inazidi sana kusifika, Gamondi amezidi sana kupanda juu. Nakumbuka siku ya kesho watafanya makubwa kweli kweli kwa wagosi wakaya, nikizungumzia mitaa kule Tanga. Naitwa Presenter Rich, pengine niachie mtazamo wako, utakuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.